Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales, ni kijana niliokoka na nampenda Yesu. Nina maono ambayo Bwana Yesu aliweza kunipatia na ningependa niweze kushare na kuweza kukujuza na wewe pia. Naamini ya kwamba kupitia haya maono kuna kitu kitaweza kukugusa ndani yako na Bwana Yesu ataweza kusema na wewe jambo. Kabla tujaingia katika maono, ningependa tuweze kuomba, kwa maana uwepo wa Roho Mtakatifu ndio uliokuwa msahihi ambao tunapaswa kuwa nao ndani yetu. Nisienende wala kusema katika yale ambayo ninayotaka tu mwenyewe niseme, bali kwa kuongozwa kwa Roho Mtakatifu aniongoze nipate kukujuza kile kilichokuwa sahihi mbele zako. Okay, tuombe. Asante e Mwenyezi Mungu, asante Baba kwa ajili ya huyu ambaye anatazama muda huu. Baba, nashukuru pia kwa kuweza kunigusa ili mradi nipate kutengeneza hichi ninachokitengeneza. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaomba e Mwenyezi Mungu, ninapokwenda kunena nisinene mimi kama mimi, bali wewe unene kupitia mimi, ukaseme na watoto wako, nao kupitia mimi watoto wako kapate kujua yale yaliyokuwa katika mapenzi yako. Ninamwombea huyu ambaye anatazama hivi sasa, Baba, ukaseme naye na ukazungumze naye katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Okay, niende moja kwa moja katika maono. Wakati naingia katika nilipoingia kulala usiku, nilianza kuota vitu ambavyo vinahusiana na maisha yangu mimi na ndugu zangu hapo awali. So sitaweza kuzungumzia hayo, nitazungumzia katika kile ambacho naamini Bwana alitamani niweze kusema na wewe. Nilikuwa katika barabara, nilikuwa natembea. Na katika kutembea katika ile barabara tulikuwa watu wengi tu, yani ilikuwa kawaida, yani kama uko mjini tu, yani unatembea mjini unaelekea upo na kazi zako ama kuna sehemu tu unaelekea. It was very simple yani. Kila mmoja alikuwa na kazi zake, kila mmoja alikuwa na mambo yake, magari yanapita, watu wanapita, watu wanaongea, wanacheka. Ilikuwa namna hiyo. Na ghafla mimi nikanyanyua macho yangu juu kutizama anga. Nilipokuwa naangalia angani hivi, yani kwa ajabu nikawa naliangalia jua, yani kwamba naangalia jua nikifumbua macho yangu kabisa clear, naangalia jua. Ghafla lile pale pale kwenye jua pale kukatokea, wazungu wanasema asteroid. Nimeshindwa asteroid. Nimeshindwa kupata Kiswahili nimeshindwa kukiweka. Ni kile kitu ambacho kimetoka, kwa mfano nyota ama jiwe linalotoka juu katika space, katika anga, kinakuja kudondoka duniani. Ndo yani nimeweza kuona ile asteroid kicho, yani kama jiwe, yani sio kama jiwe bali lile lilikuwa ni jiwe kubwa limetoka katika jua pale pale likawa linashuka. Kwa kushuka kwake, mimi kwa imani yangu nikaamini kwamba ni Yesu anakuja kutuchukua. Hiyo ndio nilichokuwa naamini. Nikawa nasema asante Yesu, asante Yesu, ninaona hichi kinachokuja, asante Yesu. Lakini kadri lile jiwe lilivyokuwa linashuka, yani kuna muungurumo ukawa unatokea kutokana na lile jiwe. Ghafla lile jiwe lilivyogonga, lilivyopiga ardhi, haikupiga mbele yangu bali lilienda kupiga sehemu nyingine, lakini lilipodondoka katika dunia yani kila kitu kikabadilika, yani kwamba ardhi ikaanza kupasuka, magorofa yanavunjika, yani ikawa sasa ni fujo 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 fujo. Mimi sasa kutokana na hili ghafla nikaanza kujistuka, hii kumbe sio kile nilichokuwa nakitegemea kwamba Yesu Kristo amekuja kuchukua kanisa lake. Nikaanza kukimbia. Katika kukimbia mahala pale ambapo nilikuwa natamani kuenenda ili mradi nikapate kujificha, ama nikawa nashindwa kufika. Kila nikijaribu kukimbia kwenda kujificha nashindwa, barabara zinapasuka ninavyokuambia. Yani ilikuwa kiasi kwamba yani unashindwa kukimbia. Wakina dada walikuwa, nikawa nimeona kuna wadada wapo katika gari wanaliendesha gari lao, hawajali, wanagonga tu watu, yani nao wanajaribu kujistiri kutokana na kile kilichoweza kutokea. Nikaamka asubuhi, nikashukuru, nikasema Mwenyezi Mungu asante kwa ajili ya maono haya, lakini nia na madhumuni nikataka kujiuliza, kwa nini unanionyesha hivi Mwenyezi Mungu? Je, kuna jiwe ambalo litatoka mbinguni litakuja kudondoka kweli, litatoka juu katika anga huko katika space lije duniani? Mwisho wa siku nikawa najiuliza maswali mengi sana, nikaomba, nikaomba, mwisho wa siku nikaingia katika mtandao na nikaweza kupata story moja ambayo inazungumzia hiyo asteroid, hilo jiwe, kwamba kuna jiwe litapita juu karibu na dunia na kusababisha mabadiliko kidogo katika dunia, kitu ambacho mimi nikaona na kiendana na hicho. Sasa nikaanza kukumbuka Hali nikaanza kukumbuka katika kitabu cha Noa kwamba Bwana Yesu alipopata kusema kwamba siku nitayokuja watu watakuwa na shughuli zao, watu watakuwa na shughuli zao, watu watakuwa wanafanya vitu vyao, watakuwa wanauana, wanakunywa. Yaani kila kitu kitakuwa kawaida tu. Yaani kama sisi tunavyoona kawaida tunavyoishi, ndipo Yesu ataweza kuja. Sasa na mimi nikaanza kujiuliza, nikawa hicho kitu kimeniganda kweli. Ndio kitu ambacho najua kwamba Bwana Yesu anataka ni mimi nipate kukisemea kwamba siku hiyo itayokuja hamna mtu ambaye ataweza kugundua hicho kitu. Hamna mtu ambaye ataweza kuelewa. Yaani katika hiyo hiyo siku ambayo watu wanaona ni kawaida, ndipo Bwana Yesu atapoweza kuja. Hatujui siku wala saa, kwa maana yeye mwenyewe amepata kusema. Na katika kuja kwake hakika watu wataona kwamba kuna unyakuo utaweza kutokea, lakini kutakuwa na mtikisiko mkubwa sana, kwa maana Biblia pia inapata kusema ndo yani mwisho wa siku itakuja kufikia kwamba ukashindwa kupokea ile chapa ya 666 katika mkono wako, hakika utashindwa kununua, utashindwa kuuza, yani itakuwa katika hali hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kitu nimekuwa nimekishikilia sana, maono haya nimeyashikilia sana. Bwana amekuwa amenionyesha maono mengi mengi nipate kuzungumza, lakini yani nimeshindwa tu kuwa navitoa, lakini nasukumwa nipate kukujuza. Kwa hiyo tupate kuangalia, tupate kujitathmini, tupate kujiangalia, kwa maana kuna tajiri mmoja alimfuata Yesu Kristo akamwambia, Bwana Yesu, nimepungukiwa na kitu gani mradi niweze kurithi uzima wa milele? Mwisho wa siku Yesu akapata kumwambia, uza vitu vyako vyote kawapatie maskini, alafu njoo unifuate. Vitu vyako utakavyouza utakuwa na hazina juu mbinguni. Sasa watu wengi wanatazama mambo yaliyokuwepo hapa duniani, wasiangalie katika vile vitu ambavyo vipo katika ulimwengu wa roho, ambacho ni kitu ambacho hakifi wala hakiharibiki. Kwa maana mbinguni hamna kutu, hamna kitu cha kuharibika kule. Sasa watu wengi wanatia macho yao na akili zao katika dunia. Siku hiyo ambayo Yesu Kristo atapokuja, ama siku hii ambayo uharibifu utapoanza, watu wengi watashindwa kuelewa wafanye nini kutokana na wao wenyewe kuweza kujiwekea matumaini katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Neema na madhumuni yangu ya kuweza kusema na wewe ni kuweza kukupa, yani kukujuza kutokana na haya maono kwamba Bwana Yesu atakuja katika muda, siku ambayo hakika tujui, na atapokuja ama mabaya yatapoweza kuja, tukisema tutoe kwamba Yesu atakuja, mabaya yatapoanza kuja kwa wale ambao wanategemea katika dunia, hawaelewi, hawana lile wala lile, watashindwa. Kwa maana mimi najaribu kujificha, nikawa nahangaika kujaribu kujificha, hakuna sehemu za kujificha, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. So jitathmini, jiangalie, jiulize, je, Bwana mimi ni sehemu gani ambapo nimekosea? Nenda mbele za uwepo Mungu, anza kutafakari, anza kujiuliza mwenyewe, sema na Mwenyezi Mungu, Mungu nionyeshe ni wapi ambapo napaswa kuparekebisha. Bwana Yesu anapata kukuongoza na kupata kukusimamia, kwa maana kwa yeye tu ndiyo tutaweza kuuona uzima milele, hakuna mwingine. Si kwa Mariam, si kwa Muhammad, si kwa nani, hapana, bali ni kwa Yesu Kristo. Kwa maana inasema Biblia, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili mradi kila mmoja atakayemwamini atapata kwenda kurithi uzima milele. Sasa ukashindwa kumwamini Yesu Kristo, ukashindwa kumshikilia Yesu Kristo na kuamini ya kwamba ndiye Bwana na Mwokozi, hakika itakuwa ni vigumu kwako kuweza kurithi huo uzima milele. Cha msingi, tubu dhambi zako. Ukiona kwamba kuna kitu ambacho nakifanya kipo kinyume na mapenzi ya Mungu, achana nacho, kwa maana hujui saa wala sekunde. Yaani ninavyokuambia, siku ile katika maono hayo nilipokuwa natazama hivi juu, watu walikuwa wapo busy na vitu vyao, watu walikuwa wapo busy na maisha yao, watu walikuwa yani wanaendelea tu, yani kama siku ya kawaida. Yani wakati ule naona ile maono, mimi mwenyewe nikawa najihisi kama nipo katika uhalisia kiasi kwamba yani najiona tu nipo barabarani tunatembea, kuna sehemu tunaelekea. Basi nilivyonyanyua macho yangu juu na kuona lile jiwe linashuka, mimi nikahisi kwamba ndiye Yesu anakuja kutuchukua. Lakini ghafla nilivyozidi kuliona lile jiwe linazidi kushuka chini, likawa linatikisa ardhi, yani kuna mungurumo. Mwisho wa siku lilivyogota chini, lilipopiga pale chini, tuseme ndio uchafuko wa nchi ndio ukatokea pale. Bwana Yesu na asifiwe. Natumaini ya kwamba Bwana atakuongoza katika yote. Acha dhambi zako, tubu dhambi zako. Kama bado hujampokea Yesu Kristo, nikushauri sasa. Hakika kwa dhambi ambazo unaendeleza nazo, unaendelea nazo, usizozijua, muombe Roho Mtakatifu atakuongoza.
Naye Yesu Kristo ni mwaminifu, ukiliitia juu ya jina lako, ukiliitia juu ya jina lake kikamilifu, atakusaidia na kukuonyesha wapi unapaswa kurekebisha. Naitwa Allan Wales, nina madhumuni yangu ni kuweza kukusaidia wewe upate kwenda kurithi uzima milele. Sifa na utukufu zote ziende kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.